Hamjambo, jina langu ni Abdulkarim. Karibu kwa darasa letu la leo. In this lesson, we are going to talk about five phrases that you can use to encourage someone in Swahili. Sawa? Let's get started. The first phrase is endelea vivyo hivyo. Sawa? Endelea vivyo hivyo. Continue exactly that way. Sawa? Endelea vivyo hivyo. So when someone has done something good and you want him to continue doing that thing, then you can tell them endelea vivyo hivyo. Sawa? Nambari ya pili ni kazi nzuri. Kazi nzuri. Good work. Kazi nzuri. Someone has done something good, tell them kazi nzuri. Then he will feel proud and he'll continue doing that good. Sawa? Nambari ya tatu, when someone wants to give up, tell them usikate tamaa. Usikate tamaa. Sawa? Usikate tamaa. Don't give up. Usikate tamaa. Sawa? Usikate tamaa. Usikate tamaa ya kujifunza Kiswahili. Usikate tamaa ya maisha. Usikate tamaa ya kusoma. Sawa? Hiyo ni nambari ya tatu. Nambari ya nne, unaweza kusema unaweza kutumia methali ya Kiswahili. Unaweza kutumia methali ya Kiswahili ambayo inasema mbwa hafi maji akiona ufuko. Mbwa hafi maji akiona ufuko. Yaani mtu au kitu au mnyama, mtu au mnyama akifa ndani ya maji tunasema amekufa maji. Sasa tunasema kwa methali hii, mbwa hafi maji akiona ufuko. Sawa? Unaweza kumhimiza mtu kwa methali hii, sawa? Asikate tamaa, aendelee, sawa? Methali ya au nambari ya tano, tunaweza kutumia methali nyingine ya Kiswahili ambayo inasema umemla ng'ombe mzima, umemla ng'ombe mzima, unashindwa na mkia. Umemla ng'ombe mzima, unashindwa na mkia, unashindwa na mkia, mkia. Sawa, mkia. Unafahamu? Umemla ng'ombe mzima, unashindwa na mkia. Sawa? Okay. Asante sana, tutakutana baadaye. Kwaheri.